Ndiyo hilo hilo la kibinadamu, ndiyo hilo hilo la kishetani. Kwa hiyo adui wa karibu na wewe sio shetani. Hata adui wa karibu na wewe sio, nataka usajili, adui wa kwanza wa karibu na wewe sio shetani. Shetani ni watatu, lakini unamkaba wa mbali. Wa kwanza ni mwili wako, wa pili ni dunia. Shetani anakuja baadaye. Hata kama shetani akienda likizo kwa mwezi mzima, kuna baadhi ya matatizo utakuwa nayo tu, kwa sababu yanaletwa na dunia na yanaletwa na mwili. You know what I'm saying? Even though the devil goes on holiday, I mean we retrench the devil to go on a paid leave for 30 days, if that would be possible. Some of the problems will be there even though the devil is on holiday. And the devil would say, look here, you always say I am the problem. I am now on holiday, but you guys are still poor. Tell me what is the problem. We will tell him, we have some two enemies apart from you. Mwili na dunia. Hebu rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo shetani akienda likizo, tukampeleka Miami kwenye beach. Go to Miami. Go to Maldives. Enjoy, enjoy. Go to Bahamas. Go to Bagamoyo, please, shetani na mapepo yako. Enjoy hapa. Matatizo yako pale pale. Nini? Kwa sababu wawili wale wa karibu zaidi wamebaki. Tu yanachukua na dunia, na dunia na yenyewe holiday. Unabaki mwili. Mwili ndio pasua kichwa. Umenielewa nilichosema? Mwili ndio pasua kichwa, kwa sababu kati ya maadui wote wengine unaweza kumwepuka ukajifungia ndani ya nyumba. Adui mmoja wapo ukiamka unaamka naye. Unaposikia watu wanasema changamoto sio changamoto, hii ndio changamoto sasa. Umenisikia? Hebu sema dunia, mwili, shetani ndio adui wangu watatu. Adui wa kila kitu watatu. Shetani yuko kule California. Dunia, haya maisha ya kila siku, ule nini, uvae nini, usome nini, uolewe na nani, uende wapi, utalala wapi, utaamkaje, masumbufu ya dunia hili jamani, mbona sitoboi? Umo ndio kuna shetani mle. Huyu na adui anajitegemea na yeye. Kingine mwili. Sasa ndio maana mhubiri akasema, ole wangu maskini mimi, nimemkimbia shetani, nimeikimbia dunia. Sasa nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anasema Mtume Paulo, wala sio jamaa fulani wa Newala. Hilo neno halijasema na jamaa wa Newala, anasema Apostle Paul. Anasema Bwana, anasema kwamba mwilini wangu nimechukua chapa zake Yesu. Anasema hivyo kwa yani mwilini wangu nimejaa chata. Nimepigwa kama Yesu, nimepigwa bakola kama Yesu, nimevaa taji ya miiba kama Yesu. Ni kama, yani kama, lakini huu mwili nikifanya mchezo tu nashindwa. Na hapo ndipo wewe unaposhindiwa. Na mimi na wewe, hapo ndipo pana kazi.